Rais William Ruto hii leo amevunja kimya chake baada ya maandamano ya Jumatano iliyopita, akizungumza katika maadhimisho ya siku ya biashara ndogo na za kati humu duniani katika jiji la Nairobi. Hapa Rais Ruto leo amesema kwamba amelaani vikali ya maandamano ya kivita, akiwaonya wanaohusika ama wanaosukuma ajenda za kisiasa kwa kutumia vijana. Patricia Alex anatuarifu zaidi.
We cannot continue in this manner.
Katika maadhimisho ya siku ya biashara ndogo na za kati duniani katika ukumbi wa KICC, Rais William Ruto amezungumza kwa mara ya kwanza tangu maandamano ambayo yalisababisha vifo na majeruhi. Ruto amewalaumu baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kuchochea vijana na kuelekeza kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
To the political actors who think they can exploit the genuine aspirations of our young people to foment chaos, violence, and destruction, the wheels of justice will find you and deal with you firmly, decisively, within the full letter of the law.
Akijibu wito wa wale wanaotaka ajiuzulu, Ruto amesisitiza kuwa katiba imeweka muda wa urais ambao ni kipindi kimoja au vipindi viwili pekee. Ameonya kuwa uongozi hauchukuliwi mitaani bali hupatikana kupitia kura halali za wananchi.
For those who want power, the constitution is clear. Elections will come. Formulate a better plan. Convince the people of Kenya. Win fairly. That is how change happens in a democracy.
Ruto amekashifu maandamano ya hivi karibuni akionya kuwa fujo sio suluhu. Amesisitiza kuwa wale waliohusika na uharibifu wa mali lazima wakamatwe na kufikishwa mahakamani. Raila Odinga amemuunga mkono alipohudhuria hafla ya uzinduzi wa kampuni ya nyuklia huko kaunti ya Siaya.
Replacing a working plan that you may not like with no plan or with hate and violence will only make things worse, not better.
Hisia zikiendelea kupanda na taharuki ikitanda kote nchini, swali inabaki kuwa je, tunajenga taifa au tunalibomoa? Na je, tunaheshimu sheria tukiwa ndani yake pekee? Na kama tutapata uhuru, sababu ya kuharibu kile kilichojengwa kwa damu na jasho, basi tunaipigania kesho ipi?
We must confront a painful reality.
Patricia Alex, Runinga yake.